Mimi naitwa Zakaria Obara, mimi ni mkaaji wa Nairobi na najivunia kuwa Mkenya na mkaaji wa Nairobi. Leo alasiri kuna mambo tumesikia kidogo, watu wakiwa kwa kanisa wanaongelea mambo ya siasa. Hata mimi nashindwa, wale viongozi tunachagua ni kuongelea maneno ya siasa kwa kanisa ama ni kuongelea maendeleo yenye yatasaidia wananchi? Nikienda straight to the point why nimedecide kuzungumza na wanahabari. Kuna marumbano nimesikia leo juu ya viongozi wa Nairobi, especially kutoka Makadara na seneta wetu wa Nairobi. Mimi nataka niambie viongozi, especially naongeleza mtu anaitwa Aladwa wa Makadara. Ndugu yangu, juzi wewe ndio ulikuwa unapiga kelele unasema hii serikali imechoza wananchi wa Nairobi. Leo hivi nimeona unapiga kiongozi wetu mpendwa seneta wa Nairobi Sifuna ya kwamba achane kutukana rais wa Kenya. Mimi najiuliza Mr. Aladwa, wewe ndio ulikuwa mstari wa kwanza kutuambia William Ruto ni mbaya zaidi, na leo umekuwa mstari wa mbele kuongea Sifuna aache kuattack president, kumwambia ukweli. Mimi kama Obara najiuliza, kama kiongozi chairman wa Nairobi, chama kubwa ya ODM, unaanza kuleta kuongeleza kiongozi wako secretary general wa ODM ati kuzungumza kwa sababu anazungumza on behalf ya wananchi, ati anapiga kelele kwa rais. Mimi najiuliza kweli, Kenya hii tutakuwa na kiongozi mzuri mwenye ataweza tetea wananchi kweli? Mr. Aladwa, mimi nakuambia wewe ulikuwa public figure especially Nairobi, wewe ni chairman wa ODM. Mimi nataka nikuambia achana na Sifuna. Sifuna ni kiongozi amechaguliwa na zile kura alipata ni mingi kukuliko zenye ulipata. Kwa hivyo nakuambia mimi kama kijana wa Nairobi, mimi nataka niambie Sifuna, Sifuna fanya kazi kulingana na ile kiapo ulikula kutetea wananchi. Kukosoa serikali ndio serikali ifanye kazi ilitendea wananchi, hiyo ndio kazi tunataka. Maneno ya kwenda kupigia rais makofi na tunaona vitu zinaharibika mtaani Nairobi, hiyo sio kitu mzuri. Kwangu mimi nimesema pana, haiwezekani. Nikiangalia nini kitu ya president hapa juu. President, nimeona ukiwa chachi umeongea mambo mzuri, lakini mimi nataka nikuambie tafadhali president, angalia Wakenya wote kuanzia magharibi kuelekea pande nyingine. Wacha maneno ya ubaguzi, kwa sababu wewe ni papa wa taifa ya Kenya. Mimi nataka nikuambie president, kuna zile mambo umezungumza ya itatendeka, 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 sisi hatujaona. Tia bidii uhakikishe unafanyia wananchi kazi kulingana na ile sheria ya Kenya na vile kulingana ulibeba Biblia ukasema utafanya kazi kulingana na sheria ya Kenya. Na mimi nataka niambie Sakaja, gavana wa Nairobi, tafadhali siku moja tembea kule Embakasi South, mahali mimi nimetoka. Tafadhali angalia, kuna aibu. Kuna aibu zaidi, especially pale kwa Imara Daima, njia ya kuelekea pale Dakahuo, hiyo barabara ipitiki. Nilisikia wakati ulitengeneza siku moja tu pale Imara Daima, wakati president alikuwa akuje pande hiyo, ndio kaweka kalami kidogo kidogo kudanganya wananchi. Tafadhali Imara Daima tunakuhitaji kama Sakaja, ukuje ufanye kazi kwa sababu wewe ni governor wa kila mtu, especially Nairobi, ufanyie wananchi kazi. Wacha maneno kusema ati Nairobi, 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 Nairobi. Nairobi ni ya Wakenya wote. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi. Kitu ya mwisho, mimi nataka niambie viongozi, especially viongozi wa Nairobi, kuja pamoja, msungumuze, mfanyie wananchi wa Nairobi kazi, kwa sababu Wakenya waliwapatia kazi, mfanyie wananchi wa Nairobi kazi. Wache hii maneno ya makelele. Mr. Aladwa, ongea na senator. Mr. Aladwa, ongea na governor. Ongea na wabunge wenzako, mfanyie wananchi wa Nairobi kazi. Wacha maneno ya kusema ati mko nyuma ya rais, mko nyuma. Kutuambia mko nyuma ya rais, hiyo sio maendeleo. Ile kitu tunahitaji ni maendeleo tafadhali. Hatutaki maneno ya ati ho mimi niko nyuma ya rais, mimi niko, hiyo itusaidii. Ile kitu tunataka tusikie shule za Nairobi zinafanya vizuri, shule za Nairobi ziko na infrastructure mzuri, shule za Nairobi watoto wanasoma bila shida.
Hiyo ndio njia tunataka, sio maneno ya kusema sisi tuko nyuma ya rais, tuko nyuma ya rais, kumbe bila break. Hiyo haiwezi saidia wananchi wa Nairobi tafadhali. Asanteni.